Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na imani unamwambia Bwana, nilicho nacho ni imani ambayo umeiachilia ndani mwangu. Anamwambia Yesu, twende mwanangu. Si unakumbuka habari ya Musa? Si unakumbuka habari ya Musa? Anawaongoza wana wa Israeli, wanafika mahali bahari imesimama, nyuma maadui wanakuja. Israeli wakaanza kulia, anamwambia sasa inakuwaje? Anamwambia Israeli, subirini, jipeni moyo. Anamwambia maadui mnaowaona hawa leo hamtawaona tena. Sasa unafikiri wakati anasema hivyo bahari imeachia njia? Eh? Wakati anasema hivyo bahari imeachia njia? Ah, bahari ipo inamtazama, lakini mtu ambaye amejaa imani, Mungu alipomuuliza unaona nini? Akamwambia naona njia. Anamwambia una nini? Anamwambia nina imani. Mungu anasema yes, hiyo imani ulionayo naitumia kuvuka. Amwambia okay, ana nini jirani yako? Ambia ana fimbo bwana. Ambia okay, chukua fimbo, piga, iambie bahari ikupe njia. Ikampa njia, wakavuka, wanatembea pakavu. Huyo ndo Mungu naye nena habari zake. Huyo ndo Mungu uliyemwamini. Huyo ndio Mungu uliyembeba. Anaweza kuleta matokeo kwenye hamna, yaani kwenye sifuri. Baada ya kuweka moja, Mungu anaweka 10. Si unanielewa? Kwenye sifuri sinatakiwa uanze na moja. Sasa kukuonyesha kwamba yeye ni mzee wa siku, anaweka 10, anakupiga dawa. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kanisa la kwanza, kanisa la Matendo ya Mitume, wakati Yakobo amekamatwa, ameuawa, amechinjwa, Wayahudi wakafurahia, wakasema safi. Petro naye akakamatwa, fungwa gerezani, anajiandaa kupelekwa. Kanisa la Bwana, watu waliobeba imani wakakata rufaa, wakamwendea mzee. Hawakwenda kwa kulalamika, wakamwambia aisee, mzee, tunakujua wewe ni mwenye uweza, tunakujua wewe ni mwenye nguvu, tunatambua uwezo wako. Wakamimina hoja zao zenye nguvu, wakiwa wamebeba imani ya kwamba tunapomwendea huyu mzee wa siku anaweza kugeuza mambo, ana uwezo wa kubadilisha mambo. Muda ule ule mzee wa siku akamwambia malaika, haraka sana, usichelewe. Anafika kule, afika pale, geti linampisha lenyewe, anaingia, akamchukua Petro, wanatoka nje. Jina la Bwana libarikiwe. Wanapofika Petro anagonga mahali ambapo walikuwa wamejifungia. Wanasema aisee, wewe umenenda, kaangalie na tena anataka kutuvamia. Anaenda pale anaangalia, kabla hajafungua anasikia sauti ya Petro. Anaambia jamani, tulieni Petro. Wanaambia wewe una wazimu. Kwa nini? Walipigwa kitu ambacho hawakutarajia. Maombi yao atakapopelekwa kesho kwenye baraza ndo ushindi ukatokea. Mungu akamwambia, mimi Mungu sisubiri kesho, leo namalizana na nyinyi.
Amen.
Inawezekana umetazamia wiki ijayo ndo muujiza wako utatokea, lakini Mungu akiangalia anataka leo amalizane na wewe.
Amen.
Anataka leo akupe.
Amen.
Anataka leo akuvushe. Anataka leo upokee. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa hiyo kwenye mazingira ya namna hiyo Mungu anakuuliza unaona nini? Baada ya hapo Mungu anakuuliza jambo la pili, una nini? Kutoka 14:15. Kwa habari ya Musa nimeshaisema hapa. Lakini ukiangalia hapa kwenye ile sura ya 9 mahali tuliposoma, hawa vipofu wawili walichokuwa nacho walikuwa na imani. Imani ndio waliokuwa wamebeba. Imani ndio kitu ambacho walikuwa nacho, na ile imani ikasababisha kuleta matokeo. Twende tukamalizia, alafu tukamwombe Mungu hapo hapo kwenye jambo la pili, kwenye Wafalme wa Pili sura ya 4, kwenye maandiko tuliposoma, ukianza juu yale maandiko sura hiyo ya 4, Watumishi wa Mungu wakina Elisha na Gehazi wamehudumiwa vizuri, siku wanaondoka, wakamuuliza, utendewe nini mama kwa jambo kubwa ulilolifanya? Akaanza, oh, unajua mimi naelewana na serikali yangu, sina tatizo. Kumbe analo tatizo, lakini ameomba na kuomba na kuomba, ikafika mahali akasema hili ni tatizo langu. Baadaye Gehazi akasema hana mtoto. Elisha akasema, mama, mwakani majira kama haya ukumbatie mtoto. Mama akapokea. Mwakani majira alipofika, mtoto amezaliwa. Mtoto amezaliwa tayari, amekuwa kidogo. Ndio mistari tuliyosoma. Baada ya kuwa yule mtoto amekuwa, inafika mahali Biblia inasema siku moja mtoto akaenda kwa baba yake, walikuwa shambani huko akivuna. Baada ya muda mtoto akalalamika, kichwa changu, kichwa changu. Baba akaita mtu mmoja akasema, "Hey, bwana, peleka kwa baba yake." Akapelekwa. Biblia inasema alipofika kwa mama yake, baba yake akamweka magotini mpaka adhuhuri. Yule mtoto akafa. Mtoto akafanya nini? Akafa. Sikiliza imani ya yule mama. Yule mtoto alipokufa, yule mama akakumbuka, nilisikia kutoka kwa mtumishi wa Mungu aliyesimama akasema kwa habari ya mtoto nikapokea. Akasema huyo huyo anaweza akasema mwanangu akawa nje, hakutangaza msiba. Jina la Bwana libarikiwe. Anapotoka anaenda kwa mume wake, anafika kwa mume wake anamwambia, "Ise, mume wangu nina safari ya dharura." Anamwambia vipi tena? Wapi? Anamwambia nataka kwenda kwa mtu wa Mungu. Anasema cha msingi we nipe punda moja, nipe na mfanyakazi mmoja, niende kwa mtu wa Mungu. Mume wake anamwambia sasa leo Bwana sio mwandamo wa mwezi. Anamwambia Bwana leo sio Sabato. Anampa taratibu za kidini. Sawa eh? Ni sawa na kwamba unatangaza kwenda mkesha kanisani, wanaanza wenye kukupunguzia mwendo wa imani yako kwamba bwana mchungaji hajatangaza mkesha. Wale ambao wanasubiri mkesha mpaka mchungaji, ukiwaambia naenda kwenye maombi, mbona tukuambiwa kama kuna maombi? Kwa nini? Wanaweka ukuta juu ya kile ambacho tayari shetani alishakiona, ukienda kitatokea juu yako. Kwa hiyo wanasimama kukuzuia. Yule mwanamke akamwambia, ninajua lakini sio neno. Anapokamata anamchukua yule mfanyakazi, ile gari iko pale ya kuwaendesha yule punda, anamwambia sikiliza, muendeshe punda, tuendelee mbele. Anamwambia usinipunguzie mwendo nisipokuambia. Kuna watu leo makanisani wamepunguziwa mwendo wa kumtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tu siku moja alifanya usafi kanisani, afu kana kampepo kamoja kakaja, kalipofika afu kanachelewa hapo, kamekuja ameshafuta kiti tayari, na yeye yuko jirani, kamefika. Si nani huyo amefanya usafi leo? Hajafuta vizuri, kaka hapa. Mpendwa aliposikia ameacha hata kufanya usafi kanisani. Mwingine kakutana na mpendwa amebeba sukari kilo 1,